Amechafua afya yako. Kwa jina la Yesu Kristo, uwe huru mwanamke. Kuna dada mmoja,
There's a certain lady.
jina lako linaanzia na A.
Your name starts with A.
Umekuwa ukimuibia mumeo pesa.
You've been stealing money from your husband.
Mume wako amekuwa akijisahau, wakati mwingine anaacha hela kwenye suruali.
Sometimes was leaving it in the pocket.
Umekuwa ukimchukulia hizo hela kwenye suruali,
You've been taking that money from the pocket.
na hii imeingiza laana kwenye maisha yako,
It brought curse in your life.
imeingiza laana kwenye maisha yako.
It has brought curse in your life.
Jina lako linaanzia na A.
Your name starts with A.
Kuna laana imeingia kwako, nataka nikusaidie.
I want to help you.
Unaitwa nani?
Abela.
Ha?
Abela.
Abela. Inaanzia na A jina lako Abela.
Ndio.
Kwa nini unamwibia mume wako?
Naiba kwa ajili ya mtoto.
Kwa ajili ya mtoto. Wewe ushawahi kuongea na mimi?
Hapana.
Unajua umeingiza laana kwenye nyumba.
You brought curse in your house.
Bahati yako umewahi kutoka, lakini kuna mengi Mungu alikuwa anaonyesha juu yako.
The Lord has shown me a lot upon you.
Nisaidie baba.
Ndio nakusaidia hapa, kwa sababu ni roho chafu ilikuwa ndani yako.
I'm helping. It's an unclean spirit that was in you. I know.
Ninajua mume wako ni mzito kukupa hela.
Your husband is heavy to give you money.
Ndio baba.
Ukimwambia bajeti za watoto hayuko mwepesi kutoa.
When you tell him about it, it's not simple in giving.
Ukimwambia msaidie mwana wako mwepesi kutoa. Kwa hiyo unaamua sasa kuingiza mikono kwenye suruali, unachukua.
When you tell so you decide to take it from the pocket.
Sikiliza, niangalie, kwa sababu umemtii Roho, umetoka, Mungu anakusamehe. Na Mungu anakwenda kukupatia fedha zako wewe, utakuwa mtu mkubwa.
God is going to give you money and you'll be a great person.
The mighty name of Jesus. Out.
Dehors.
Yeyote yule ambaye anamwibia mume wake hapa leo amwachie kwa jina la Yesu.
Que quiconque qui vole à son mari, que Satan lui laisse au nom de Jésus.
Shetani amwachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
Sikiliza, unapochukua kitu bila ruhusa ya mtu, huo ni wizi na unaleta laana kwenye maisha yako.
When you take something without someone's permit, it is being theft. You're bringing curse in your life.
Usitumie mwanya kwamba mume wangu ana hela, kwa hiyo anaacha na sahau sahau tu, ngoja mimi nizihifadhi.
Don't use the permission that he has money and he leaves it.
Ni laana.
It is a curse.
Bora uhifadhi, lakini wewe sasa mwisho wa siku akisahau unatumia.
At the end of the day, you use it.
Abela. Alafu wala uibagi hela nyingi, 5,000, 10,000, 20,000 mwisho.
Mwisho wangu 5,000, 4,000 basi.
Nakupa hela hapa, Roho ameniambia nikupe. Anaiba 5,000, 20,000.
Steals 5,000 to 20,000.
Hii ilikuwa ni hela yangu hii ya mafuta ya gari. Lakini Roho wa Mungu ameniambia nikupe 200,000.
The man of God has given this lady 200,000 shillings.
Kwa sababu umemtii Roho, shika. Ninakuombea Bwana aondoe laana ya wizi kwenye maisha yako.
I'm praying for you. The Lord remove the curse of theft in your life.
Bwana aondoe laana ya wizi kwenye maisha yako.
The Lord remove the curse of theft in your life.
Bwana aondoe laana ya wizi kwenye maisha yako.
The Lord remove the curse of theft in your life.
Laana ya wizi ikuachie.
The theft of curse leave in your life.
Ikuachie.
It shall leave you.
Shalom, karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani na umetokea wapi?
Shalom, jina langu naitwa Adela Ansi, nimetokea Sinza.
Hongera sana kwa kufika siku ya leo, lakini hongera kwa kupata kibali mbele za Bwana na mtumishi wa Bwana kuweza kusema na maisha yako. Tunatamani kusikia kile ambacho mtumishi wa Bwana alichoweza kuzungumza na maisha yako.
Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni muujiza wa ajabu ambao nilikuwa nauwazia mara kwa mara. Alisema kwamba kuna mtu anaanza na herufi ya A.
Kuna dada mmoja,
There's a certain lady.
jina lako linaanzia na A.
Your name starts with A.
Kweli mimi nilivyosikia herufi ya A nimesikia kama vile mapigo ya moyo yamepiga, kwa sababu Asubuhi nimeiba 1000 sijaomba. Kasema nabii mbona anasema kuna mtu anatoa hela ya mume wake kwenye suruali. Ndio nikatoka mbele, nashukuru Mungu wa Mungu umeniona.
Umekuwa ukimuibia mumeo pesa.
You've been stealing money from your husband.
Mume wako amekuwa akijisahau, wakati mwingine anaacha hela kwenye suruali.
Sometimes was leaving it in the pocket.
Umekuwa ukimchukulia hizo hela kwenye suruali.
You've been taking that money from the pocket.
Na hii imeingiza laana kwenye maisha yako.
It brought curse in your life.
Jina lako linaanzia na A.
Your name starts with A.
Na ni kweli umekuwa na hiyo tabia ya kuchukua hela bila kumuomba?
Ni kweli tangu mjamzito nilikuwa nachukua hela bila kumuomba ili niweze kununua vifaa vya kujifungua, maana alikuwa hataki kunisikiliza. Kwa hiyo nikiangalia leo hela zipo naiba hata 2000 4000 ili niweze kununua vifaa vya kunikizi mimi. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiona kama unabii unavyotolewa kama wa kudhalilisha fulani, huwa hawatamani hata kupita mbele, wanaona aibu. Wewe imekuwaje umeweza kupata ujasiri wa kupita? Kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida, lakini wewe ukuogopa kupita mbele za Bwana. Ni kitu gani ambacho kikikufanya usiogope? Kwa sababu kuna maelfu ya watu hapa kanisani, lakini ukasema ninakwenda.
Kwa kweli ambacho kimefanya nisiogope, tangu jana nalia ninaomba nabii na kesho ukija kanisani unitolee unabii. Kwa hiyo nilivyosikia hiyo kitu sijaona kwamba ni aibu, kwa sababu mimi nahitaji uponyaji wangu na Mungu aweze kunifungua, na kweli nabii kaniona na ni kweli nafanya. Kwa hiyo sijaona kitu cha ajabu.
Nakupa hela hapa, Roho ameniambia nikupe. Anaiba 5,000, 20,000.
He steals 5,000 to 20,000.
Hii ilikuwa ni hela yangu hii ya mafuta ya gari. Lakini Roho Mungu ameniambia nikupe 200,000.
The man of God has given this lady 200,000 shillings.
Kwa sababu umemtii Roho, shika.
Nami naamini hiki ambayo nabii amenipa, naenda kufungua biashara kwa ajili ya mtoto. Niache kutoa hela ya mume wangu bila kumuomba. Nashukuru kwa hilo.
Unayo furaha.
Sana sana. Najua leo nitalala na amani. Maana nimetoka nyumbani amani hamna na nimetoroka, mwenzangu hajui nimeenda wapi. Ndio.
Labda kuna biashara yoyote ile ambayo unaifanya?
Mimi biashara yangu ni nakanga clips, natembeza kwenye maduka. Mtaji wangu hauzidi 5,000.
Mtaji wako hauzidi 5,000.
Ndio.
Na hizo clips labda zinakaa muda gani mpaka kuja kukusanya mapato yako?
Yaani kwa kweli clips sasa kama za miezi 3, miezi 4.
Sasa unawezaje kufanya biashara ya namna hiyo?
Nafanya hiyo ili nisikae nyumbani kila kitu namtegemea mume wangu, maana kuna wakati anakuja nakwambia hela sina. Wakati mimi nikiangalia nina mtoto na mtoto akiumwa mume wangu anipi ule moyo wa ushirikiano. Kuona mwanchukue zile biashara hata kama kuna uzo 1000 niende nikaichukue ili niweze kununua mahitaji ambayo ndani sijanupatikiana. Nami naamini hiki ambayo nabii amenipa naenda kufungua biashara kwa ajili ya mtoto. Niache kutoa hela ya mume wangu bila kumuomba. Nashukuru kwa hilo.
Labda unatarajia kufanya nini? Kwa sababu mtumishi wa Bwana amekupatia kama mbegu na lazima uimwagilie maji, uipalilie iweze kukua, utoke sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, na hilo ndilo kusudi la Mungu. Labda unatarajia kufanya nini?
Kwa kweli yaani hela nikiangalia na kama vile mbele yangu kuna mamilioni na mamilioni yanakuja.
Hongera sana na Yesu Kristo aendelee kutunza muujiza wako.
Amina.
Unajua adui amechafua afya yako.
Kwa jina la Yesu Kristo, uwe huru mwanamke.